Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumi nalqa. Amma ba'd, ninachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla fi ula ambaye ametujalia tukumbushane, na tunapokumbushana huwa ni dalili kwamba ni katika waumini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anatuambia wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika katika ule ukumbusho waumini hunufaika. Kwa hivyo mimi mzungumzaji na nyinyi watizamaji wapendwa, zamani tunapokusanyika juu ya ukumbusho huwa tunatarajia insha Allahu taala kwamba tutanufaika, na maadamu tutanufaika basi itakuwa ni miongoni mwa waumini. Mada yetu au maudhui yetu itakuwa tariqu islahi lmujtamai, tariqu islahi lmujtamai, kwa lugha ya Kiswahili njia ya kutatua matatizo katika jamii, njia ya kutatua matatizo katika jamii. Tunapozungumza jamii, tunamaanisha mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ameumbwa si wa kuishi peke yake, aishi na mwenzake jinsi yake, ili wasaidiane, walete maendeleo na waweze kupiga hatua na kuyatekeleza yale ambayo wameumbwa kuyatekeleza. Kwa hivyo kiumbe kikubwa katika ulimwengu ni mwana wa Adamu. Anapotenda zuri huwa halimnufaishi yeye tu, lanufaisha na wale walioko kando kando ya maisha yake, pia wananufaika na kile kitendo chake. Zamani atakapotenda au akafanya jambo baya, si yeye tu anayedhurika, bal mwanadamu jinsi yake anadhurika, na kila kiliyoko duniani ambacho si yeye vile vile kinadhurika. Kwa hali hii yatupa taswira kamili katika ulimwengu kwamba uti wa mgongo wa maendeleo ni mwana wa Adamu, na uharibifu mkubwa na uchafuzi mkubwa wa ulimwengu huu waletwa vile vile na mwanadamu. Ninamkumbuka Ad-Doktor Muhammad Ramadhan Said Al-Buti, Muhammad Said Ramadhan Al-Buti, Ad-Doktor ambaye ni maarufu mwana wa chuoni anaoitwa Muhammad ibn Said Ramadhan Al-Buti, alitueleza maneno ya hikma makubwa sana. Akasema, zamani tunapopita katika magofu, magofu yale yamebakia, hakuna watu, kuna uharibifu sehemu ile, huwa tunasema kwamba aliyefanya hili ni mwana wa Adamu. Tunapopita tukaona majumba mazuri mazuri, tukaona rangi ya kijani ya kupendeza, tukaona maendeleo mbalimbali, vile vile kitendo kile cha maendeleo yale tunakitegemeza kwa mwanadamu.
Tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwamba kuna watu waliishi hapa na katika kuishi kwao wameweza kuleta mabadiliko na mazuri katika mji huu. Kwa hivyo hili ladhihirisha kwamba asilimia kubwa ya mazuri au mabaya yako mikononi mwanadamu. Ndipo nikachagua mada hii ili tubadilishane fikra na tuweze kupiga hatua na kuleta mabadiliko katika maisha yetu kupitia mada hii muhimu au maudhui haya muhimu yanayosema tariqu islahil mujtamai, njia ya kutatua matatizo katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipokuwa ataka kumuumba mwana wa Adamu, ataka kumuumba Adam na watoto wake, aliwapa habari malaika akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala katika Qur'ani tukufu anatuambia zamani alipoamua kwa kudra yake na utenda kazi wake kumuumba Adam na watoto watakayekuja baada ya baba yao Adam, aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kumjaalia katika hii ardhi khalifa. Khalifa kilugha ni yule anayefanya kile alichoakilishwa kukifanya kwa namna anavyotaka yule aliyemwakilisha afanye. Iwapo wewe ni khalifa katika kitu fulani, yataka ufanye namna mfumo wa jambo lile na mahala pale inavyotaka, kwa sababu umewakilishwa wewe utende namna inavyotakikaniwa yule aliyekuwakilisha utende. Kwa hivyo Adam akawa ndiye khalifa juu ya mgongo huu wa ardhi. Ukhalifa wake utakuwa unaangazia kila anachokitaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Walipokuja watoto wa Adam ambao ni sisi, Mwenyezi Mungu akazungumza katika Qur'ani akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu anasema hakuwaumba majini na binadamu isipokuwa amewaumba kwa lengo wamtumikie yeye ambaye ni muumba wao. Kumtumikia kwa kila ambacho Mungu ataka tukifanye, basi tukifanye, na kila ambacho Mungu ataka tukiepuke, basi tuwe mbali nacho, kwa sababu ndilo lengo kuu la yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kumuumba Adam na wana wa Adam kuwaleta katika mgongo huu wa ardhi. Ni kina nani? Suala linakuja, ni kina nani ambao wanaweza kutatua matatizo katika jamii? Ni kina nani ambao wanaweza kutatua matatizo katika jamii? Si kila mmoja anaweza kulifanya hilo, la, ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza katika Qur'ani, akaonesha kwamba hawa ndio ambao wanaweza kuyatatua matatizo katika jamii kwa zile sifa ambazo watakuwa wanazo. Niwape mfano.
Sote ni wananchi wa Kenya, walakini hatuwezi kwamba maadamu mimi ni mwananchi wa Kenya na ninalipa ushuru, ni amke asubuhi nende hospitali niwe nitaanza kuwatibu wagonjwa, na nitakapoulizwa niseme mimi ni mwana wa nchi wa Kenya, kwa hivyo nina uwezo wa kuitumikia Kenya yangu na kusaidia umma au mwananchi mwenzangu katika Kenya. Naam, wewe ni mwana Kenya, yakubalika kwamba ni mkereketwa wa nchi yako, walakini huwezi kutoa usaidizi kwa mgonjwa kwa sababu huna sifa ya kuitwa daktari. Anayefaa kumsaidia mwananchi mwenzake, Mkenya mwenzake, bal pengine hata asiyekuwa Mkenya, ni yule ambaye tunamuita daktari. Tena sio kila daktari. Tutaona kwamba huyu mgonjwa maradhi yake ni kichwa, tutatafuta daktari ambaye ni mutakhasis kwa kichwa ili amtibu kichwa. Atakapokuja mwingine ana tatizo ya tumbo, bila shaka moja kwa moja tutaelekeza matatizo yetu na kutaka kutatuliwa shida ya tumbo kwa yule ambaye ni mutakhasis kwa tumbo. Waqis ala dhalika, mwanadamu viungo vyake vyote kuna mutakhasisun ambao ni madaktari wanaoweza kumsaidia kumtibu, kumuondoshea maumivu yale. Hili laonesha kwamba si kila mmoja aweza kumuondoshea matatizo mwenzake kwa namna anavyoona yeye na kwa namna anavyofikiria yeye, mpaka awe na uwezo wa kulifanya hilo, ndipo anaweza kusaidia kwa hilo. Hili, watizamaji watukufu wapendwa, laonesha kwamba wako watu kila nyanja ya maisha ambao wanao uwezo wa kuyatatua matatizo katika jamii ambayo matatizo yale yamegubika jamii. Hivi sasa katika ulimwengu, kama anavyoeleza ule moja katika Shuara, anasema kila mmoja yashku dahrahu, anashtakia ulimwengu wake. Watu wanalia ufisadi umekithiri katika ulimwengu. Mwingine analia maradhi yamekuwa mengi katika ulimwengu. Wengine wanalalama uchafuzi wa mazingira umekithiri katika ulimwengu. Kila mmoja yashku dahrahu, anashtakia ulimwengu wake. Laita shi'ri hadhihi dunya liman, yule mshairi akasema anatamani kujua hii dunia hasa ni ya nani. Tajiri analia, maskini analalama, huyu na yule anaoishi katika ghorofa na mazingira mazuri yualia, anaoishi kwenye kijumba cha majani au cha makuti ana dhiki zake. Sasa tutaweza kufanya namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mfumo uitwao Uislamu, na hili huwa nalikariri mara kwa mara ili wenzangu, wanadamu wenzangu waweze kujua kwamba tunapopoteza mwelekeo katika dunia huwa tumekosa mfumo. Kabla sijaendelea zaidi, nakumbuka jana Jumamosi nilikuwa ninaangalia runinga, ninaangalia taarifa za habari katika vile vituo vinavyopeperusha matangazo katika nchi yetu ya Kenya. Katika miongoni mwa taarifa ambazo niliziona, nataraji hata Wakenya Na walimwengu wote waliona taarifa hizi, ni kwamba pesa au misaada iliyotolewa kwa ajili ya janga la korona haikutumika vilivyo katika kaunti. Maelezo ambayo tunayapokea au tuliyapokea ni kwamba baadhi ya kaunti hazikuwa na bajeti ya kuweza kutumia pesa zile. Baadhi nyingine zilifuja, zilitumia sivyo misaada ile na wakapoteza malengo na makusudio yaliyowekewa pesa zile. Sasa hali ikiwa hii, tatizo liko wapi? Tatizo ni mfumo haujaweza kuwasaidia wale wanaoishi. Tatizo kubwa ni kwamba yule mwana wa Adamu aliyoko pale, kwa kukosa mfumo sahihi, amekosa uzalendo, amekosa uwajibikaji, amekosa kuwashika na kukereketwa katika maisha yake kwamba hili ninalolifanya litakuwa linaleta madhara katika maisha yake kama yeye, na vile vile litadhuru na wengine ambao walioko kando kando ya yeye. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ambao ndiyo dusturi, ndiyo uti wa mgongo wa sheria, sheria ambayo imebebwa na mfumo uitwao Uislamu. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha yetu, na dusturi ya sheria ni Qur'ani takatifu. Tunaposhikamana na mfumo, tukashikamana na sheria, tutakuwa ni wema na tutaweza kubadilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu mambo mpaka wao wenyewe wabadilike au wabadilishe yale yaliyoko katika maisha yao. Zamani utakapowaona watu wanahangaika katika mabaya, wanalalama katika ufisadi, wanatoa machozi katika ugumu wa maisha, asilimia kubwa imetokana na mikono yao wenyewe. Kinyume cha hivyo, utakavyoona kwamba wamefaulu, wana starehe na wanufaika na yale yanayochumwa na mikono yao, basi mabadiliko na mazuri yale wameyaleta wao wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu kuwaletea mazuri au kinyume cha mazuri, hata yughayiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wakubali mabadiliko na waishi kwamba wao ni wao. Daktari aishi akiwa ni mzalendo kama daktari. Mtawala aishi akiwa yeye na mfumo unaomsukuma katika uzalendo na utumishi sahihi kama mtawala. Sina haja ya kuwataja mtawala huyu au yule, daktari huyu au yule, mwalimu wa shule au wa madrasa. Ninayezungumza naye ni kila ambaye yeye yuko sehemu na sehemu aliyo ndani yake atarajia kuleta mabadiliko mema, sio kuleta madhara katika jamii. Kwa hivyo huyu atakuwa ndiye ambaye tunatarajia anaweza kuleta baraka na mageuzi katika ulimwengu mzima na katika jamii. Kwa hivyo tumeona kwamba ulimwengu leo hali halisi ulioko ndani yake sio kwamba umekosa wasomi. Nina imani mnaonitizama, wasomi tunao ambao wana vyeti vikubwa vikubwa, vyeti vya doktora, vyeti vya PhD kama tunavyofahamu katika lugha maarufu, vyeti vya majisteri na mbalimbali. Wasomi tunao katika nyanja mbalimbali. Tatizo liko wapi? Iwapo tutalia Tatizo la madaktari na wasomi wapo. Tatizo latoka wapi iwapo tutalalama upande wa walimu na ile hali wasomi wenye vyeti walimu wapo katika jamii? Tatizo liko wapi? Hapa ndipo tunapopalenga kuangalia mada yetu ambayo tumeichagua kuzungumza kwamba tariqu islahil mujtamai, Kiswahili njia ya kutatua matatizo katika jamii. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba tunakubaliana kwa sauti moja kwamba kila sehemu, kila kitengo kina wataalamu, kina wajuzi ambao wanaweza kubeba masuhulia na wanaweza kuleta faida na natija njema katika maisha ya pale wanapoishi. Walakin ni asilimia ndogo, ni asilimia ndogo ambayo tunaiona katika uwajibikaji tunaoutarajia katika maisha. Insha Allahu Taala tutakuwa pamoja tukifuatana juu ya mada hii ambayo nimeanza kuieleza, na tutakuwa tunadondoa nukta baada ya nyingine. Lengo kubwa na madhumuni katika mada hii ni kuleta mabadiliko na hamasisho katika maisha yetu. Ni muombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu insha Allahu Taala azibadilishe au aibadilishe mioyo yetu, abadilishe maisha yetu, asahihishe mifumo yetu ili tuweze kuishi maisha mazuri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.